Natambua kuna vituo vya afya havina wataalamu wa maabara. Kuna vituo vya afya havina wataalamu wa radiolojia. Tumenunua x-ray machine hazifanyi kazi. Natambua kuna baadhi ya vituo vya afya mmezungumza pia havina watu wa famasia. Sasa hata hayo maoteo sahihi ya dawa tutayapata wapi kama hakuna mfamasia? Lakini tunazungumza masuala ya fedha. Kwa mfano kwenye maabara, mimi nimejifunza miaka yangu 7, namshukuru sana Rais Magufuli na Rais Samia kwa kuendelea kuniamini. Tiba ni uchunguzi, ni diagnostic, ndio inatutofautisha na mganga wa kienyeji. Sasa unamwambia vipi mtu kwamba una malaria wakati hujafanya vipimo? Of course najua unaweza ukatumia ile physical examination, lakini mwisho wa siku si mnamrifaa mtu maabara au kwenye radiology. Sasa naangalia ni wangapi kwenye vituo vya afya mnafanya vipimo vya hematology kwa mfano, chemistry, parasitology, serology, microbiology. Mimi nimekremu, mimi mwenyewe, mimi nimejiwekea vipimo 5, na hili nimemwambia Dr. Grace na Mahera wakija watawauliza angalau vituo vitano, vipimo 5 basic. Sijaendelea huko mbele. Si ndio? Kwa sababu amesema vizuri naibu waziri, ni aibu unakuta hospitali ya wilaya hakina kipimo, anaenda dispensary ya private vipimo vipo. Hela yote inaenda NHF yote inaenda private sector. Kwa hiyo sasa hivi mjipange ndugu zangu. Hatutakagua tu dawa, lakini pia tunakagua na huduma za maabara na radiolojia. Of course nimeelekeza naibu katibu mkuu, sijui kama Dr. Mahera umeshaletewa. Nimewaambia Dr. Grace, niambieni kuna ajira kama 300 hivi za Global Fund zipo, lakini nataka tuzielekeze kwa watu mahususi kwenye vituo vya afya. Kama ni kuzipeleka kwa wataalamu wa maabara zote tuzipeleke kwa wataalamu wa maabara. Kama tunazipeleka kwa wauguzi tuzipeleke kwa wauguzi. Kama tunazipeleka kwa wafamasia tuzipeleke. Kwa hiyo nadhani huo uchambuzi ni upate ndani ya wiki moja hii namaliza. Kwa sababu kuna ajira kama 300 400 nataka kuzipeleka, zote zinakwenda kwenye ngazi ya msingi ili tuweze kusaidia kupata huduma bora.